Mafanikio yaliyopatikana ndani ya siku 100 ni kama yafuatayo. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum tayari imesajili jumla ya wafanyabiashara ndogo ndogo 119,595 katika mfumo wa usimamizi na usajili wa wafanyabiashara ndogo ndogo nilioutaja hapo awali, ili waweze kunufaika na fursa za kiuchumi, ambapo wanawake ni 73,341 na wanaume ni 46,254. Katika usajili huo machinga ni 103,102, mama na baba lishe ni 12,384 na waendesha bodaboda na bajaji ni 4,109. Hapa niseme makundi haya niliyoyataja na mengine mnakaribishwa sana kuchangamka kuja kufanya usajili kwenye mifumo hii kwa ajili ya kuzifahamu na kuzifikia fursa zinazowahusu. Vile vile katika kipindi hiki Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imepokea jumla ya shilingi bilioni 10.5. Jamani, narudia tena, si mchezo, bilioni 10 na laki tano. Sorry, ni bilioni 10.5. Jamani, nimesahihishwa hapa na wanahesabu. Nasema hivi, katika kipindi hiki cha siku 100 za uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeupiga mwingi. Maana yake kwenye makundi haya ili tuyawezeshe, jamani, tumeshapokea bilioni 10.5. Makofi kidogo hapa mpige tafadhali. Na hii ni kwa ajili ya kutoa mikopo yenye masharti nafuu na riba ya 7% kwa mwaka kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, ambapo tayari jumla ya shilingi bilioni 1,351,660,000 zimetolewa kwa wafanyabiashara 588 kupitia mfumo wa benki ya NMB, na zoezi la utoaji mikopo linaendelea nchini. Ewe mfanyabiashara ndogo ndogo uliyetajwa kwenye makundi haya, changamka uweze kuzifikia fursa hii. Mambo ni moto sana. Serikali ya awamu ya sita kipindi chake cha pili inaendelea kuupiga mwingi kukuwezesha wewe uweze kufanikiwa kwenye ndoto zako za ujasiriamali na ufanyaji biashara ndogo ndogo. Vile vile kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake shilingi milioni 337,970,000 zimetolewa kwa wanawake wajasiriamali 45 kwa riba ya 4%. Huu ni mfuko mdogo ambao pia upo pale wizarani, ambao huwa unawakopesha wafanyabiashara hao ambao wamesajiliwa na mapendekezo. Huyu anatoka kwenye halmashauri yanapanda mkoani kwamba huyu ana biashara hii hapa kwa mujibu wa mwongozo, yakifika kwetu kwenye kamati iliyopo wanapewa mikopo hii. Hivyo tunaendelea kuzichanganua fursa na utekelezaji wake. Kupitia Mamlaka ya Mapato ya Tanzania TRA, jumla ya waendesha pikipiki na bajaji 209,632 wamerasimishwa kwa kupatiwa leseni za udereva. Hivyo zoezi la urasimishaji kwa kundi la waendesha pikipiki na bajaji linaendelea na tunahimiza wengine waendelee kujitokeza. Sasa naendelea kutambaa kisekta ili muweze kuona sekta zingine pia zinafanya nini kwenye kundi hili la wafanyabiashara ndogo ndogo. Pia kupitia mfumo wa Wezesha Portal uliopo ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, jumla ya vikundi 6,041 vya wajasiriamali vimetambuliwa na kusajiliwa, vikiwemo vikundi vya wanawake 3,207, vijana 2,318 na watu wenye ulemavu 516, na vikundi hivyo vina jumla ya wafanyabiashara ndogo ndogo wajasiriamali 30,205. Vile vile kupitia mfumo wa Tausi wa ofisi hiyo, jumla ya leseni 125,621 zimetolewa kwa wajasiriamali. Aidha, usajili huo umewezesha mikopo ya 10% ya halmashauri yenye thamani ya shilingi bilioni 33 milioni 454 laki mbili tisini na sita na mia tatu na tisa kutolewa kwa vikundi 3,776 vya wanawake, vijana na wenye ulemavu kwa mchanganuo ufuatao: Vikundi vya wanawake 2074 vimepata shilingi bilioni 15.6, vikundi vya vijana 1357 vimepata shilingi bilioni 16.2 na vikundi vya wenye ulemavu 345 vimepata shilingi bilioni 1.5. Kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa ushirikiano na Shirika la Maendeleo ya Viwanda SIDO, jumla ya wajasiriamali 16,325 wakiwemo wanawake 8,462, wanaume pia wapo 7,863 wamerasimishwa. Pia wajasiriamali 11,000 wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali na ujuzi wa biashara. Wajasiriamali 12,325 walipata mikopo kwa ajili ya kukuza mitaji yao, na wajasiriamali wadogo wadogo kabisa zaidi ya 3,900 walipata namba za mlipa kodi, tini na leseni za biashara. Hivyo hivyo, hatua hizo zimechangia kuongezeka kwa kiwango cha urasimishaji, kuimarisha ajira binafsi na ajira ndogo, pamoja na kuweka misingi imara ya ukuaji wa biashara ndogo ndogo na kukua kwa mchango wake katika uchumi wa taifa. Pia kupitia TBS, mafunzo ya uzalishaji bidhaa kwa ubora na usimamizi wa biashara ni 1059 na bidhaa za wajasiriamali 192 zilipewa nembo ya ubora na kuingia sokoni kwa ajili ya ushindani. Aidha, huduma ya mikopo iliyotolewa na SIDO kwa wajasiriamali wadogo kuanzia tarehe 1 Novemba 2025 hadi tarehe 23 Januari 2026 kupitia mfuko wa kuendeleza wajasiriamali wananchi na kupitia mfuko wa dhamana ya serikali ni mikopo 265 yenye thamani ya bilioni 1.08 ambayo imetoa ajira 652 na kati ya hizo ajira za vijana ni 489. Ndugu wanahabari, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi nako imeendelea kuupiga mwingi kupitia kundi la wafanyabiashara ndogo ndogo, ambapo utekelezaji ni kama ifuatavyo. Kupitia eneo la uvuvi, jumla ya wajasiriamali 4578 wanaohusika na masuala ya uvuvi walirasimishwa, ambapo kati yao wavuvi ni 2100 na wafugaji viumbe maji ni 2478. Pia vyama vya ushirika vya mifugo vilivyorasimishwa ni 126 na mashamba ya mifugo yaliyotembelewa na kujengewa uwezo ikiwemo kupatiwa huduma za chanjo za mifugo ni 173,147. Jumla ya vijana 317 wamerasimishwa na kuwezeshwa kuwekeza kwenye miradi ya ufugaji samaki, ambapo kwenye vizimba kati ya hao ni vijana 164 na uwekezaji kwenye ufugaji majongoo bahari, kilimo cha mwani na unenepeshaji kaa ni vijana 153. Serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 7 kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa miradi eneo hili. Aidha, serikali kupitia wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi FETA imetoa mafunzo ya ufugaji samaki kwenye vizimba kwa vijana 150 na usindikizaji na biashara kwa wanawake 200, usindikaji na biashara kwa wanawake 200 ambao ni wajasiriamali kutoka mkoani Mwanza. Kupitia mpango wa kuwafikia na kuwaelimisha wajasiriamali na wadau wanaohusika na masuala ya mifugo wa taasisi ya utafiti wa mifugo, jumla ya wanufaika 8,024 waliwezeshwa na kurasimishwa pamoja na kupatiwa mafunzo ya kilimo cha malisho, uboreshaji wa nyanda za malisho, afya ya mifugo na kupewa jumla ya kilo 4,000 za vipando vya malisho. Katika kusambaza teknolojia ya kisasa ya ufugaji, jumla ya mbuzi wa mbegu 177 walioboreshwa wamesambazwa kwa wanufaika mbalimbali nchini katika mikoa ya Dodoma, Mwanza na Kilimanjaro, na jumla ya ng'ombe wa mbegu 45 wamesambazwa katika mkoa wa Dodoma, Iringa na Pwani. Naendelea. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo, programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, tunasema kifupi BBT, Building a Better Tomorrow, wanawake vijana 282, wanawake 80, wanaume 202 wamerasimishwa na kuwezeshwa kufanya kilimo biashara katika eneo la shamba lililotengwa lenye jumla ya ekari 6465. Wapi huko? Kaliua mkoani Tabora. Pia wakulima 532,023, hapa wanawake 171,700 na wanaume 360,300. Hamna nukta kwa watu, lakini nasema kwamba ni wanawake 171,705 pamoja na Wanaume 360,318, andika hiyo, wamesajiliwa na kurasimishwa katika mfumo wa ruzuku ya mbolea. Usajili huu umesaidia kutambua idadi ya wakulima wanaotumia pembejeo za kilimo na kiasi cha mbolea kinachohitajika. Serikali haijaishia hapo. Kupitia Wizara ya Madini imerasimisha wachimbaji wadogo 2239 na kuwawezesha kufanya shughuli zao za uchimbaji na kupata fursa za mikopo kutoka katika taasisi za kifedha kwa ajili ya kukuza mitaji ya shughuli wanazofanya. Ndugu wanahabari, mambo ni bado tunaendelea. Serikali katika kuhakikisha kuwa wafanyabiashara ndogo ndogo na wajasiriamali wanapata masoko ya uhakika, Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA imerasimisha vikundi 1216 vya makundi maalum ya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na wazee katika mfumo wa ununuzi wa umma unaitwa NeST kifupi, ili kuwawezesha kushiriki katika manunuzi ya umma. Na hatua hii inawawezesha wafanyabiashara ndogo ndogo kunufaika na fursa ya asilimia 30 ya manunuzi ya umma yaliyotengwa kwa makundi maalum. Niseme takwimu. Jumla ya vikundi 1123 vimepata zabuni za ununuzi katika miradi, ambapo vikundi vya wanawake 426 vilipata zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 13.7. Vikundi vya vijana na wenyewe wamo 630 vilipata zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 15.4. Vikundi vya watu wenye ulemavu 25 vilipata zabuni zenye thamani ya shilingi milioni ya 233.2 na vikundi vya wazee na vyenyewe vimo 42 vilipata zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 1.7. Ndugu wanahabari, unaweza ukaona mtandao wa kisekta jinsi gani umejiandaa kutoa fursa mbalimbali kwa makundi mbalimbali. Na takwimu hizi zinaonyesha wewe ambaye hujaamka, hujasikia, sasa amka, ufuate utaratibu uweze kuzifikia fursa hii. Na hapa naendelea, ndugu wanahabari. Pia katika kurasimisha na kuwezesha wajasiriamali nchini, serikali inashirikiana na taasisi za kifedha kutoa mikopo kwa wajasiriamali kupitia taasisi hizo katika mikoa mbalimbali. Aidha, urasimishaji umewezesha wafanyabiashara ndogo ndogo na wajasiriamali wadogo kunufaika na fursa kupitia wadau mbalimbali zikiwemo benki za kibiashara. Kwa uchache nasema kupitia benki ya NMB, wafanyabiashara ndogo ndogo na wajasiriamali wadogo 511,898 wamenufaika na mikopo yenye masharti nafuu yenye jumla ya shilingi bilioni 646.7. Kupitia Benki ya Biashara Tanzania TCB, jumla ya shilingi bilioni 56.1 zimetolewa kwa ajili ya mikopo kwa wajasiriamali 1418, wanawake 319 na wanaume ndio wengi zaidi 1099. Wanawake wenzangu, tuchangamke. Ndugu wanahabari, kupitia Benki ya Biashara DCB imetoa jumla ya shilingi bilioni 4.5 kwa wajasiriamali 1752. Kabla sijahamia kwenye eneo la mafanikio mengine zaidi, nasisitiza ndugu wanahabari, kupitia kalamu zenu mpeleke ujumbe kwa Watanzania kuwa fursa za maendeleo huwa zinapatikana katika wizara na taasisi mbalimbali kulingana na umahususi wa wizara au taasisi husika, na huwa hazipo kwenye wizara au taasisi moja tu. Hivyo wizara hii ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tutaendelea kuimarisha majukwaa ya uratibu wa makundi maalum ili waendelee kuzifahamu na kuzifikia fursa hizo na changamoto wanazopata waziibue na kuziwasilisha kwenye majukwaa hayo kwa ajili ya kufanyiwa kazi mara moja. Hivyo nahimiza makundi ya wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo kuendelea kwa kasi kujitokeza na kujisajili kwenye mifumo yetu ili kuendelea kunufaika na fursa lukuki chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, sasa kwa ufupi kabisa, baada ya kutaja mtandao wa fursa hizi za uwezeshaji wa wafanyabiashara ndogo ndogo na wajasiriamali kwenye sekta mbalimbali na takwimu zake mmeziona bayana, napenda kusema kwamba huyo ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye akisema anavibadilisha vitu vinakuwa vitendo na takwimu zinaonekana. Na tutaendelea kusikia mafanikio mengi ya sekta zingine siku baada ya siku. Ukija kuangalia ni mlima hivi wa mafanikio. Wale ambao hawafuatilii taarifa zetu, hima tuzifuatilie, tujue, tuwe sehemu ya takwimu zitakazosomwa mbele ya safari kuhusu na wewe umefikiwa baada ya kusikia, umeamua ukapiga hatua, tukazijumlisha huku. Kazi na utu. Naomba sasa maelezo ya mafupi kwa mafanikio mengine ya wizara ndani ya siku 100. Katika kipindi hiki, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imetekeleza mambo mengine mengi makubwa kwa mafanikio kwa ajili ya ustawi na maendeleo yetu, na baadhi ya mafanikio hayo mengine ni yafuatayo. Wizara imeendesha midahalo ya makundi rika, Intergenerational Dialogue, ikijumuisha makundi maalum, makundi mbalimbali yakiwemo vijana, wasomi, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wazee maarufu, viongozi wanasiasa, wazazi, walezi na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ajili ya kujenga uelewa na mwelekeo wa pamoja wa maadili ya jamii na uwajibikaji wa kibinafsi na kijamii. Maana uwajibikaji wetu unatija ukianzia kwenye familia zetu, kwenye ngazi ya kaya na mtu mmoja mmoja. Aidha, midahalo hii imekuwa jukwaa la kuzijua fursa zilizopo katika mazingira yaliyopo na kujiletea maendeleo. Jumla ya washiriki 9545 walihudhuria midahalo hii ambayo ilifanyika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Iringa, Manyara, Tabora, Mara, Mtwara, Kigoma, Morogoro na Dodoma. Katika kuongeza huduma karibu zaidi na wananchi, wizara imeboresha mifumo ya mawasiliano kwa kutumia teknolojia za kisasa. Mfano, katika uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, wizara imewezesha wananchi kupitia mfumo unaojulikana kama www.nis.jamii.go.tz kuwasiliana moja kwa moja na wizara na kupata majibu kwa haraka. Aidha, wizara imeimarisha kituo cha huduma kwa wateja ambapo wizara imepokea na kushughulikia changamoto za wananchi wapatao 425,075. Serikali katika kuwawezesha wanawake kiuchumi inatekeleza mipango na mikakati mbalimbali ikiwemo uanzishwaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ambapo muasisi wake si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tangu akiwa makamu wa rais aliasisi program na sasa hivi tunatembea nao kwa kasi moto moto, na lengo lake ni kuwaunganisha wanawake hawa na fursa mbalimbali. Hivyo, ili kuhakikisha kuwa wanawake wananufaika na fursa za kiuchumi kikamilifu, serikali imezindua Secretariat ya Jukwaa la Kitaifa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi ambayo inajumuisha wizara zote za kisekta ambazo ni wezeshi pamoja na taasisi ili kuratibu jinsi ya kufikisha fursa zinazotolewa kwenye wizara na taasisi mbalimbali kwa wanawake walio katika majukwaa hayo ngazi zote mpaka kwenye vijiji na mitaa ambako ndio yanakoundwa huko. Mathalan, fursa kutoka sekta ya kilimo, madini, nishati, mifugo, uvuvi na zote nilizozisema awali zinatakiwa zijulikane kule na wajue wanafikaje, wanapita wapi, waweze kuzifikia. Aidha, katika kuimarisha ufuatiliaji na utendaji kazi wa majukwaa hayo, wizara imefanya vikao na waratibu, viongozi na wajumbe wa majukwaa nchi nzima ili kuimarisha utendaji kazi kuanzia ngazi ya mkoa hadi kijiji na mtaa. Huko nako tunawafikia na wenyewe wanajua moja kwa moja. Fursa ya kidigitali tutaitumia vizuri zaidi kujua wanawaza nini, wana changamoto gani, tukichanganya na kwenda ana kwa ana, mbinu zote zitatumika. Uimarishaji huo umelenga kusimamia utekelezaji wa mwongozo wa uundaji wa uratibu wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi, ikiwa ni pamoja na uhamasishaji wa uundaji wa vikundi ili vijiunge na majukwaa na kuhakikisha majukwaa hayo yanafanya kazi ngazi zote. Tunayo majukwaa 923 yameuishwa katika ngazi za kijiji na mitaa hivi katika siku hizi 100 katika mikoa ya Morogoro, Dodoma na Ruvuma, na mengine yanaendelea, yako zaidi ya 3,000. Tunataka mwisho wa siku watoke kwenye vikundi, wengine wawe sakosi, wengine wafungue makampuni, wengine wafungue taasisi zingine, Alimradi wameanzia kwenye majukwaa hayo, wameelimishwa, wameelewa, wamezifikia fursa, kwa sababu wanajua watembee vipi katika majukwaa haya. Vile vile hatujawaacha wanaume nyuma. Kwa kuelewa umuhimu wa wanaume katika ustawi na maendeleo ya jamii yetu, serikali imekutana na kufanya mazungumzo na majukwaa mbalimbali ya wanaume nchini, ikiwa ni hatua muhimu kuelekea kuimarisha majukwaa ya wanaume kwa lengo la kutambua mchango wao katika ustawi na maendeleo ya jamii, kama vile kukabiliana na ukatili wa kijinsia na kuimarisha malezi na makuzi na wajibu wa familia katika jamii. Katika mila na tamaduni zetu tunatambua baba ndiye mkuu wa taasisi ya familia. Hakuna namna tutamwacha nyuma, lazima tumuite kwenye majukwaa ya wanaume, nao watapata fursa mbalimbali zinazowahusu, wataeleza changamoto zao, lakini watajua jinsi ya kushiriki nafasi yao katika malezi na makuzi pamoja na wajibu wao kwenye familia kwa kushirikiana na mama. Hili tumeshaanza kulitekeleza. Katika kuhakikisha ustawi na ulinzi wa wazee unaimarika, serikali imezindua Secretariat ya utekelezaji wa sera ya wazee ya mwaka 2003 toleo la mwaka 2024, ikiwa ni hatua muhimu ya kuweka mifumo thabiti ya uratibu, ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa sera hiyo katika ngazi zote za utawala. Lengo la secretariat hiyo ni kuhakikisha inasimamia mkakati wa utekelezaji wa sera ya wazee. Wazee na kuzee na kuzeeka hakuna anayeweza kukwepa wala wajazi home. Wamefanya kazi kubwa kwenye nchi yetu, wanastahili kutambuliwa na kuenziwa, kwani wao ni tunu ya taifa letu. Hivyo operesheni hii itaanzia ngazi ya kijiji mpaka taifa ili kuujulisha umma kuhusu haki za wazee, mifumo ya huduma kwa wazee, pamoja na ushiriki na ushirikishwaji wa wazee katika masuala mbalimbali ya kijamii. Sekretarieti hiyo inajumuisha waratibu wa masuala ya wazee kutoka wizara zote za kisekta, maana mzee naye anahudumiwa na sekta zote, taasisi za umma na wadau wa maendeleo. Katika kuendelea kuhakikisha ustawi wa jamii unaimarika, serikali imeimarisha huduma za msaada wa kisaikolojia na unasihi kwa kuhudumia jumla ya watu 171,529 wakiwemo wazee, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, walioko mahabusu, makao ya watoto, nyumba salama, shule za maadilisho na mahakama za watoto, wenye ulemavu, ndoa na familia, manusura wa vitendo vya ukatili na waraibu wa madawa ya kulevya wakati wa dharura, wakati wa utoaji wa huduma zote za ustawi wa jamii kuanzia ngazi ya kijiji hadi taifa. Serikali imeimarisha madawati ya huduma za ustawi wa jamii kwenye vituo vya usafirishaji, hususan kwenye stendi za mabasi na bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kudhibiti usafirishaji haramu wa watoto na makundi mengine, ambapo watu wazima 2479, wanawake 1233, wanaume nao wamo 1246 wamepatiwa huduma za ustawi wa jamii katika dawati husika. Na kufikia Disemba 2025, jumla ya watoto 2699 wakiwepo wa kike 1187 na wa kiume 1512 wameokolewa na kuunganishwa na huduma za ustawi wa jamii pamoja na familia zao. Ndugu wanahabari, katika kuimarisha malezi na makuzi ya watoto nchini chini ya miaka 8 ambao ndio msingi imara ya rasilimali watu yenye tija siku za baadaye, serikali kupitia wizara kwa kushirikiana na wizara za kisekta pamoja na wadau wa maendeleo imekamilisha utengenezaji wa mfumo wa kufuatilia masuala ya malezi na makuzi ya watoto katika jamii kupitia kadi ya upimaji ECD scorecard. Pia tumeandaa dashboard kwa lengo la kukusanya takwimu na taarifa zinazotokana na mifumo ya wizara na taasisi za kisekta zinazotekeleza afua za malezi na makuzi ya mtoto wadogo ili kubaini ulinganifu katika utekelezaji wa afua za afya, elimu ya awali, lishe na ulinzi pamoja na usalama wa mtoto. Sekta zote zinatakiwa kutekelezwa kwa uwiano ulio sawa. Kwa nini chini ya miaka 8? Ni kwa sababu mtoto akifika miaka 8 ubongo wake unakuwa umeshakuwa kwa 90%. Huku ni finishing tu. Tusipomtengeneza hapa vizuri, yale mafolda tukayapanga vizuri kwenye fikra zake na tukashirikiana na we baba na mama, ndugu jamaa wote wanamzunguka, hatutakuwa na mtoto mzuri huku mbele ya safari mwenye tija. Hivyo tunajikita kwenye eneo hili kwa nguvu zaidi. Mifumo iliyotengenezwa ni ya kisasa sana. Katika kipindi hiki serikali imeanza kutekeleza mfumo wa kibajeti wa kutambua mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali, ambapo kwa mara ya kwanza mchango wao wa kifedha utatambulika kwa umma kupitia mamlaka za serikali za mitaa na sekta husika. Yaani huko halmashauri wananchi watajua sasa hii taasisi isiyo ya kiserikali NGO inachangia nini hapa kwetu, tuipe ushirikiano gani? Mambo yatakuwa wazi kuanzia ngazi huko za kata na halmashauri.
Kwa ujumla, utekelezaji wa shughuli hizi zote ndani ya siku 100 umeleta mabadiliko ya msingi katika mfumo wa urasimishaji na uwezeshaji wa wafanyabiashara ndogo ndogo na sekta isiyo rasmi nchini. Hatua hizi zimeweka msingi imara wa kujenga uchumi jumuishi, shindani na endelevu unaowawezesha wananchi wengi zaidi kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Wizara yetu itaendelea kushirikiana na wizara zote za kisekta, taasisi, mamlaka na serikali za mitaa, sekta binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wengine wote ili kuongeza wigo wa urasimishaji na uwezeshaji kwa lengo la kuhakikisha hakuna Mtanzania anayeachwa nyuma tena. Hivyo ndugu wa Tanzania, niombe ushirikiano, na ushirikiano wa kwanza ni kufuatilia habari zetu za serikali inafanya nini, ili na wewe jina lako liandikwe kwenye wanufaika wa fursa hizi za mtandao wote ambazo nimezisoma. Ndugu waandishi wa habari, katika kuhakikisha tunakwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais katika awamu ya sita kipindi cha pili, tunaendelea kutoa huduma bora zaidi kwa jamii kupitia falsafa ya kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi na utu. Aidha, katika kufanikisha falsafa hii ya kazi na utu tunasonga mbele, wizara ninayoiongoza tumebuni, tukakubaliana na nikaelekeza wote tufanye kazi kwa kasi zaidi, karibu zaidi na wananchi, ili tuifikishe falsafa ya kazi na utu tunasonga mbele kwa kasi zaidi, karibu zaidi na wananchi. Na kifupi chake kaza kaza wa. Semeni kasi zaidi, karibu zaidi na wananchi. Ndio tutaweza kufikisha kwa kasi zaidi hii falsafa ya kazi na utu tunasonga mbele. Asanteni sana. Aidha, katika kufanikisha yote haya tumeweka mifumo na miundo mbinu thabiti ya kuwafikia wananchi kokote mliko na wakati wote. Hivyo napenda kuwahamasisha wananchi kuendelea kutumia kituo cha huduma kwa wateja au wananchi kinaitwa call center cha wizara hii ili kutoa taarifa na kupata ufafanuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu huduma zinazotolewa na hii wizara. Na namba za kituo hicho kwa haraka nazisoma. Unapiga ukiona ipokelewi, manake wako bize, tuma message ubaki na kumbukumbu wewe, na hiyo simu nayo ibaki na kumbukumbu. Sio hawapokei, wako tu bize, acha ka message. 0766 400 168. Nyingine 0734 986503. Kama vile haitoshi, nyingine 0769 608 130. Ya mezani na yenyewe ipo 026 21 60 250. Lakini tuna namba ya kisasa ya kidigitali WhatsApp 0774 11 22 33. Lakini mahususi kwa ajili ya watoto kwa dharura masaa 24 siku zote. Piga 116, maana hizo nilizozitaja awali zinafanya kazi saa za kazi, siku za kazi. Lakini tuna ofisi za serikali za mitaa, kata, halmashauri, mikoa, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Wote hawa sisi ni timu moja katika kufanya shughuli zetu tulizopewa. Na iwapo kwa namna yoyote ile ikitokea mwananchi baada ya kupitia kwenye mifumo yote ya awali bado unahitaji rufaa ya viongozi wa wizara, hatuko mbali na wewe. Kasi zaidi, karibu zaidi na wananchi, tunakufikia kama ifuatavyo. Naanza na katibu mkuu mtendaji mkuu. Mawasiliano yake alionipa mwenyewe kwa hiari, asimame kwanza mumuone. Makofi kwake tafadhali. 0621 500 100. Na mimi mwenyewe siko nyuma, niko mlipo. Kasi zaidi, karibu zaidi na wananchi, tunakuletea kazi na utu, tunasonga mbele. Kwa staili hiyo utanipata kwenye namba 0765 345777. Nasisitiza vema ukitutumia ujumbe, manake saa kama hizi zingine inaita hapa naitazama tu ili nikurudi nikufikie.
Baada ya kuwa umekosa msaada huko, unahitaji rufaa, badala ya kusafiri utoke huko Mwanza na kwenda wizarani, muda ni mali na ni gharama. Dondosha message tafadhali, nasi tutarejea, tutakusikiliza, alafu tutakuunganisha na mifumo. Na kama hivi hapa, huyu anapiga namba yake hiyo inaishia 88. Amenisikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi ndio jeshi la Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunasonga mbele, tunakufikia huko uliko kwa kasi zaidi, karibu zaidi na we mwananchi. Inaitwa Kaza Kazawa. Semeni Kaza Kazawa. Ndugu wanahabari, nahitimisha kwa kutumia fursa hii kuwashukuru sana kwa ushirikiano na mchango wenu mkubwa katika kuelimisha na kuhamasisha jamii. Nyinyi ni watu muhimu, nyinyi ni kiungo muhimu siku zote, na hasa kwenye ulimwengu huu ambao mtu yuko nyumbani anapika, mwingine anaenda safarini, mwingine yuko hospitalini, anakupata wewe vizuri. Tumieni kalamu zenu vizuri kujenga nchi yetu na kufikisha hizi habari. Wengi wafunguliwe waje kujua mlango wa kupita kuyafikia mafanikio ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewaandalia, na takwimu mmeziona, mkawe mashahidi. Ninaomba muendelee kuwa daraja kati ya serikali na wananchi ili taarifa hizi muhimu ziweze kuwafikia walengwa kwa wakati. Na kwa maneno hayo mengi siku ya leo yenye tija sana, nawatakia wote kazi njema.